Mamlaka nchini Palestina imemtuhumu waziri wa mambo ya ndani Ben Gvir na mwenzake waziri wa fedha Bwana Smotrich kwa kile wanachotaka kufanya ujenzi katika maeneo mbalimbali hasa katika Ukingo wa Magharibi, wakisema hili halitowezekana. Maeneo ya Ukingo wa Magharibi yalitwaliwa na walowezi kwa muda mrefu na sasa Israel ina mpango wa kujenga maelfu ya nyumba katika maeneo hayo. Hata hivyo, miongoni mwa mambo mengine, mamlaka ya Palestina imemtuhumu Ben Gvir kwa uchochezi baada ya kumtishia moja kati ya wafungwa wa Kipalestina anayefahamika kwa jina la Barghouti huko gerezani, na ripoti zimeonyesha kuwa Hamas ilidai kuachiliwa kwa Barghouti wakati wote wa mazungumzo ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel pamoja na kundi la wapiganaji la Hamas. Hata hivyo, kumekuwa na mambo mengi ambayo yanajiri wakati huu. Zaidi ni ukatili unaofanywa na serikali na viongozi wa taifa hilo la Kiyahudi wakionyesha dhidi ya Wapalestina. Licha ya kufanya mateso kwa wafungwa wa Kipalestina, lakini bado wamezidi kung'ang'ania ardhi ya Wapalestina na sasa wanataka kufanya mradi wa ujenzi wa zaidi ya nyumba 3,000 katika eneo la Ukingo wa Magharibi ambalo lilichukuliwa na walowezi wa Kiyahudi. Walowezi hayo wa Kiyahudi walichukua maeneo hayo huku serikali ikiwapa nguvu, na wakati huu Wizara ya Fedha imeidhinisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa maeneo hayo, lakini pia hata wale wanaonyesha katika magereza huko Israel kuonyesha wanaguswa na namna ambavyo serikali yao inanyonywa, lakini pia ardhi yao inatekwa, wameingizwa katika mateso makali. Mmoja kati ya hao ni Marwan Barghouti ambaye yupo gerezani kwa muda mrefu, na siku ya Alhamisi na mamlaka ya Palestina imeonya juu ya mateso juu ya Barghouti. Hata hivyo, imetishia kwamba inaweza ikafanya namna yoyote kumchukua Bwana Barghouti, lakini Bwana Itamar Ben-Gvir ametishia akisema kwamba yeyote atakayethubutu kuichafua Israel tutamfutilia mbali. Mamlaka ya Israel inaamini kwamba Wapalestina wanaichafua Israel, na hivyo Israel inatumia nguvu zote kuhakikisha yote yanayozungumzwa hayafiki katika vyombo vya habari na ulimwengu kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Ben Gvir anasema, hamtatushinda sisi, yeyote atakayefanya fujo na watu wa Israel, yeye anayewaua watoto wetu na wanawake wetu tutamfutilia mbali. Ben Gvir aliwaambia viongozi wa Palestina. Unahitaji kujua hili, imekuwa hivi katika historia. Eneo la Palestina ni katika maeneo yetu, lazima tulimiliki. Wizara ya mambo ya nje ya mamlaka ya ndani ya Palestina imelaani uvamizi wa waziri kwenye mwenye itikadi kali Itamar Ben-Gvir nyumbani kwa kamanda Marwan al-Barghouti, akimtishia moja kwa moja, huku ikisema huu ni uchochezi ambao haujawahi kushuhudiwa katika kipindi cha hivi karibuni na kwamba ni mfano wa ugaidi unaofanywa na serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, huku akiwapa nguvu mawaziri wake mfano wa Itamar Ben-Gvir. Ben-Gvir baadaye aliandika katika chapisho la mtandao wa kijamii kwamba baada ya kusikia mamlaka ya Palestina ikisema angerudia kauli zake tena na tena bila kuomba msamaha, yeyote anayewachafua watu wa Israel, yeyote anayeua watoto wetu, yeyote anayeua wanawake, basi tutamfuta kwa msaada wa Mungu. Waziri wa usalama wa taifa Bwana Ben-Gvir alimtaja Barghouti kama gaidi mkubwa na kutaka jina lake lifutwe. Maana yake ni kwamba Barghouti huenda kaingizwa katika hukumu ya kifo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayotendwa na utawala wa Kiyahudi huko nchini Israel wa kuwatesa raia wa Kipalestina, lakini pia kuwafukuza na kuchukua maeneo yao wakidai kwamba ni maeneo yao kihistoria na ni maeneo ambayo waliahidiwa. Na wakati huu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu yupo katika harakati za kuhakikisha maeneo mengi katika mataifa mbalimbali ya Mashariki ya Kati yanakuwa mikononi mwa serikali ya Israel. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.